You made a good choice to come in the presence of God. And above all, here, New Life, everybody is somebody, and Jesus is Lord. Praise God. Happy New Month. I wait to the Lord. Happy New Month. This is the month the Lord has given unto us. This is the day the Lord has given unto us, and we will rejoice. Bwana ametubeba. Tuko step ya pili. Praise God. Tuko mwezi wa baraka, mwezi wa kibali. Huu mwezi unaenda kubarikiwa, sema amen. Huu mwezi kibali kinakufuata. Hiyo tu amen twenu. Praise God. Sema amen iko na afya. Kwa sababu ukiambiwa unaenda kubarikiwa, sema amen. Because that word becomes yours. Hallelujah. In God's kingdom. Faida ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Faida ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Benefits of investing in the kingdom of God. Katika the world we are living, the word investment is not new. Everybody here ako na ka investment. Na hata kama una, you are dreaming of investing. Sema amen. Maana uta invest in dollars, in service, it will speak for you. Itakutetea. Yale madhabahu unatia nguvu kwayo yatakutetea. Sema asubuhi ya leo nimekuja kuservice the altar. And this altar will speak. Sio hii. Hii ni mtu alijenga. I want us to go spiritual. The altar of God will speak for you. Itakutetea, itakupigania. But the Bible, but that statement is saying the power of that altar is determined by the frequency of the service. How frequent you frequent that altar, it determines how it will work for you. Ya kiu. Na kile upandacho, mtu apandacho atafanya nini? Most of the times hii word it is used on a negative. But this morning I've come to tell you haikuwa iwe negative. Mara nyingi watu wanataka kulaani watu, kile upandacho ndicho utavuna. Hapana. Hapana, it is not in the negative, it is in the positive. Praise be to God. Because the God we serve and the God who knows we are here today, he is going to reward you. He is going to remember the action. And the verse 9 inasema, praise be to God. Verse 9 inasema hivi ya kwamba tusichoke kwa kutenda wema, ni kwa sababu wakati ukifika tutafanya nini? Tende mema tukijua ya kwamba God is watching. Bwana Yesu asifiwe. And God will cause you to reap matendo mazuri utakayotenda. Usichoke. Genesis chapter 8 verse 22 inasema, as the earth exists, seed time it is sure. Harvest time is sure. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ulimwengu uko, this world is there. So seed time, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna ni must. An introduction and I'm almost finishing. Nakwambia maisha yako ni mbegu. Ukiamua kukula ni sawa. Ukiamua kupanda na upande katika mchanga mzuri ambao ni ufalme wa Mungu. I want Ecclesiastes chapter 11. Ecclesiastes chapter 11. Nilikwambia uniwekee hapo kitambo. Cast your bread upon the waters, for after many days you will find it again. Tuendelee mpaka 6. Give portions to 7, years to 8, for you do not know what disaster may come upon the land. Endelea. As you do not know the path of the wind, or how the body is formed in a mother's womb, so you cannot understand the work of God, the maker of all things. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa hii kitabu ni Solomon, the wisest man who has ever existed. And he is saying, cast your bread upon waters, utaipata kwa after a long period. Baada ya muda utapata. Praise God.
We have been casting our bread upon many waters in the last 21 days. And we do not care. But one thing we know, whatever we have casted, it will come to be. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua ya kwamba tunaambiwa tupa mkate kwa maji mengi. Kama vile nimewaambia, invest in the kingdom of God. Na unapo invest, unaenda kupata mavuno. Cast, it will come. Praise God. Praise Jesus. Today, maybe leo, ile maombi unafurahia leo, labda uliomba miaka 10 imepita. Maombi ambayo umeomba saa hii katika hizo siku 21, huenda yakaweza kukufanyia kazi katika kizazi kijacho. Bwana Yesu asifiwe. This is the reason of investing in God. Ya kwamba after many days utapata. Hakuna haitapotea. Praise be to God. Twende number 2. Kuna mahali nataka. Give portion to 7, yes to 8. Bwana Yesu asifiwe. What does this mean? What does this say? Ya kwamba kutumikia Mungu it is not njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Njia ni nyingi za kuweza kumtumikia Mungu. Ndio unaambiwa patia watu, yani tumikia Mungu asubuhi, mchana na hata jioni. I'm giving an example. Serve God in all dimensions. You do not know. This is what the Bible says. You do not know which one itaweza kurudi, lakini kwa Mungu inarudingi yote. I have people here, I know you have invested in various places. Kuna mahali utapata 50%, 40%, 30%, but all of these are returns. Praise be to God. So, serve God in all capacity. Usiseme sitafanya hii, fanya, you never know. Because what does the Bible says? Verse 3. If clouds are full, they pour water. Biblia inasema wakati mawingu yanajaa yanamimina. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia kwamba matendo yako unayotenda it is a sign of making the clouds to be full, and when they are full, they pour on earth, they pour on you. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Revelation, Biblia inasema na Yohana akaona mbinguni bowls of the prayers of the saints, and they were poured on the earth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi ni one of kazi zile ambazo tunastahili kufanya. Kutoa ni kazi. Kuja kama vile umekuja siku ya leo, unaendelea kujaza. Niambie jirani yako, we are accumulating. And after accumulation, ni lazima mvua itanyesha. Mambo tunasema mambo ya kupanda, na usipopanda hautavuna. Ukiangalia hali iwe conducive umtumikie Mungu, I came to tell you it will never happen. Praise God. Wale wamekuwa wakikuja hapa 21 days, hawako wakikuja wakitaka. Simunijibu. Ni nani alisikia leo nataka kwenda? There is always resistance. There is always looking at why should I pray? Why should I serve God? Why should I go to the service? After all, hii na hii sijatendewa. After hii, these challenges. But I came to tell you this morning, don't look on the physical.